Habari zenu. Leo nimekuja kuambia watu wangu, kabla sijaendelea mbele, nashukuru sana, nashukuru sana watu wenye mmenipea sapoti. Unajua hizi kazi zetu, kila kazi sio ya Wema peke yake, kila kazi inakuwa na changamoto yake, kila kazi inakuwa na fitina zake. Watu wanakupea fitina, hasa hao watu wanaojifanya eti ni wa pastors, lakini mganga anabaki akiwa mganga. Mganga ni mganga, kama anavyosemaga mganga kama Wema, mganga wa waganga, kimbilio la wengi, mtetezi wa wanyonge. Sana waambia hivi watu wangu ambao wako nje, watu wa Burundi, watu wa Kongo, Brazzaville, Kinshasa, Lubumbashi. Nitakuwa Lubumbashi tarehe 25. Kila kitu kimeshakuwa tayari. Pole kwa wanaonipigia sasa hivi, tuongee baadaye. Nitakuwa Lubumbashi, watu wa Kongo, Mvula nyote mtanikuta hapo Lubumbashi. Kila kitu kimeshakuwa tayari, timu yangu imeshajipanga. Nashukuru sana watu wa Lubumbashi. Kuna wadada zangu hapo, marafiki zangu, yani mmefanya kazi nzuri sana kuwa mmeshanitayarishia kila kitu. Mmeshanilipia tiketi, mmeshanipatia pa kukaa, wameshatayarisha wateja wangu. Kuna watu wengi wameshakusanyika, wengine wametoka South Africa, wengine wametoka Zambia, wengine kuna wale wenye wanajiweza wamepanda ndege yani kutoka Marekani. Mtu anakwambia mama, kama uko Lubumbashi, mimi ni mtu wa Kongo tayari nimeshakaribia. Wengine wameshapata zo hotel, wameshakaa wanamsubiri Wema. Yani asante sana, na ninatoa shukurani kwa kunipenda. Unajua asilimia unaweza ukafanyia 100%, wengine wanapinga, wengine wanafanya shukurani, lakini shukurani hawezi akajitokezea hadharani kwa sababu wengi wana maadui wengi. Wengine anakuta mimi ni mganga wa familia zao, akiwa na mganga wake hawezi akajitangaza eti Wema namfahamu au Wema ameshanifanyia hili na hili. Aha, lakini nashukuru sana wanaonijua wananijua, wale nishawahi tibia wananijua, wamefanya juu chini kufika huko Lubumbashi. Sijawahi fikaga huko. Sasa watu ambao wa Zambia, South Africa wote wameshafika hapo Lubumbashi, wengine wako kwenye mahoteli wameshapumzika, wanaburudika burudika huko wakiwa wananisubiria, ila timu yangu imeshakuwa tayari na kuja. Asanteni, asante sana, na ninatoa shukrani. Asante nyote ambao mmetoka Marekani, ambao wengine wako wanapanda wanakuja. Nakwambia mama, tumeshajitayarisha mimi na familia yangu, nimeshakusanya watu wa kwetu huku Rujumbura, sijui Rujumbura, Rujumbura. Mwingine alishakwambia nimeshapanga, watu wangu wameshakaribia. Sasa tunakuja sisi tunatoka Marekani. Unanielewa? Kuna wale wengine, unajua mimi sikusoma sana. Thailand. Watu wa Thailand nao wamepanda nao wanaelekea Rujumbura. Kuna nyingine plus 47 Switzerland nao wamepanda, kwa sababu nimeona hapa message wanasema Wema, tumeshajitayarisha tukukute hapo Lubumbashi. Wenye sijaona ni watu wa Somalia, japokuwa Somalia mnanipea sana support. Watu wa Somalia, wa Kenya ameshanizolea hapo Kenya. Sasa watu wa Somalia sijawaona, lakini wengine meseji nitazisomea hapa. Simu yangu nimeiweka wapi? Meseji nyingine nitazisomea hapa. Zipo hapa mwenzangu, kuna wawili hapa wametoka South Sudan. Ho? South Sudan wamesema mama, sisi tutafika tarehe 22 tutakuwa hapo Lubumbashi. Oh my God. Mwingine mwenzangu amekusanya watu, huyu ametoka Kampala, huyu ametoka Kampala tayari anaelekea Lubumbashi. Haya, asante sana, nawatakia laheri, nawatakia mema. Wengine unasumbuliwa mambo ya ndoa, wengine bwana kakuacha, mke kakuacha, yaani unafanya biashara iendi mbele. Hiyo ndiyo kazi ya Wema. Wema ni mganga sugu, Ambaye anatatua matatizo ya kienyeji, matatizo haya ya Kiswahili. Unasumbuliwa huko na yani maadui anakuandama kwa ajili ya kazi yako, ukipanda ngazi wanakushusha. Unanielewa vizuri? Upewi wanawake ni kupewa, yaani unaona unapitia hizo changamoto. Mimi ni daktari haswa wa wamama, unanielewa? Sitaki kuona mama anateseka, sitaki kuona mama analia, sitaki kuona huyu mama hasura, yani anahangaika, lakini anasumbulia hivi vitu vya kienyeji hivi vinamsumbua. Unanielewa? Niko tayari pale Lubumbashi. Aya, nawatakia mema, tuonane siku nyingine.